Naam, tukisonga mbele ni kwamba wazazi wamehimizwa kutowaficha watoto wao wenye ulemavu wa aina yoyote na badala yake kuwapeleka wapate matibabu.
Mkewe gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui, Bi Elizabeth Kinyanjui, ametoa wito kubadili mtazamo kuhusu watu wanaoishi na ulemavu.
One of the things we are doing is changing the attitude of the young people towards people with special needs.
Bi Kinyanjui alizungumza hayo wakati wa hafla ya uhamasishaji kuhusu watoto wanaoishi na ulemavu iliyofanyika katika uga wa Afraha mjini Nakuru. Alisema kuwa kaunti ina mpangilio wa kuhakikisha watoto walio na ulemavu wanapata msaada kama vile matibabu ya bila malipo.
Know that our society sometimes segregates too much, so that children with no special need do not even know those with special need. They don't play together, they don't go out together, they don't do things together. Sometimes they are not even in the same school.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na shule zote ambazo hushughulikia watoto wenye mahitaji maalum kutoka kaunti ya Nakuru. Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na maafisa kutoka idara mbalimbali kwenye serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nakuru, ambapo waliwahimiza utekelezwaji wa haki za watu hasa watoto wanaoishi na ulemavu.
And on this, I would like to urge members who are present here, if you know of a case of a child who is still being hidden at home and has these challenges, let our office know, and we shall follow up up to the home and counsel the parents and show them the need of these children being in our schools.
Sasa sisi kama walimu tunaomba materials zinakuja, textbooks zimeletwa into the regular schools, lakini kama sisi special units and special schools hatujapata materials.
Ours is to provide an enabling environment for such people with disability so that they access justice.
Kaunti ya Nakuru imeanza programu ya vijana walemavu ambayo itakuwa ikitia vijana moyo ili kuhakikisha kuwa vijana wanapotengeneza vikundi kuwe na mmoja ambaye anahitaji maalum. Wangoi Kirame, MBCI Wikendi.